Akamwonyesha hekalu. Hekalu limekwisha kukamilika. Ndani ya hekalu yakawa yanatoka maji. Yale maji anasema kila yalikokuwa yanatiririka, kila yalikokuwa yanapita, yalikuwa yanaacha uzima. Haya maji yanakwenda kwenye bahari ya chumvi, bahari mfu. Yale maji yalikuwa yanatoka kwenye hekalu, kwenye moja ya kizingiti cha hekalu, yalipokuwa yanaingia kwenye ile bahari ya chumvi, anasema ile bahari ikawa inaponyeka. Na kila mazao yaliyokuwa yako kando kando ya ule mto au yale maji yalikuwa yanapita, anasema yalikuwa yanaishi tena. Kumbuka mpendwa, mahali popote yanapotajwa maji, mara nyingi huwakilisha habari za Roho Mtakatifu. Unaposikia maji kwenye Biblia, yana namna mbili yanawakilisha. Yanaweza yakawakilisha majaribu, lakini wakati huo yanaweza yakawakilisha Roho Mtakatifu. Na ndio maana Yesu kwenye Injili ya Yohana sura ya 7 anasema mtu atakayeniamini kama maandiko yanenavyo, nitatia ndani yake chemichemi, chemichemi ya maji ambayo yatakuwa yanambubujikia uzima wa milele. Kwa hiyo tunajua kabisa Yesu alikuwa anasema kwa habari za Roho. Ezekiel na yeye anasema mto uliotoka kwenye hekalu la pili, anasema kila ulipokuwa unapita ulikuwa unaachia uzima. Wapendwa, Roho Mtakatifu akishuka anaachilia uzima, anaachilia uzima, anaachilia matumaini, anaachilia afya, anaachilia uzima. Sasa maji yale ambayo yalikuwa yanatoka kwenye ile hekalu yalikuwa katika vipimo tofauti tofauti. Naomba nisaidie kuangalia, tukaangalia vile vipimo ambavyo vinatajwa kwenye maandiko ya Ezekiel. Na mimi nataka kimoja kipimo kile kiwe sehemu yetu leo. 47 aya mstari wa 3 anasemaje? Lengo ya kwanza ujazo, anasema viweko. Viweko ni nini wapendwa? Nisaidie Kiswahili kinanisumbua kidogo. Na minyayo, jamani, minyayo tunaambiwa na wataalamu. Maji haya kuna mahali ambapo yalipokuwa yanatoka kwenye lile hekalu, kuna maeneo ambayo yalikuwa ujazo wake ni kwenye kiweko, yanafika kwenye miguu hapa. Huu ni aina fulani ya ujazo wa Roho Mtakatifu. Na nasema Wapentekoste wote tunaamini kuhusu Yesu na kwamba anajaza Roho, hakuna mtu asiye na moshi ama moto ama cheche za Roho. Kwa sababu hata mtu aliyeokoka leo ndani yake iko Roho ya Mungu. Ile Roho ya Mungu ndio inapiga kampeni, ndio humshawishi mtu amkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wake. Kama Yesu alivyosema, hakuna mtu awezaye kuja kwangu asipofundishwa na Baba. Ukiona umeokoka, ujue ni kazi ya Roho Mtakatifu ndani yako. Sasa kazi ile inawezekana kabisa kwamba ni ujazo ambao unafika kwenye viweko. Ujazo huu wapendwa, huwa hauna mguso sana, huwa hauna nguvu sana ya kumtetemesha shetani. Huyu binti yangu ulikuwa sasa msikitini, binti yangu alikuwa sasa msikitini. Wala nafikiri kazi nyepesi kumtoa msikitini kuleta kanisani. Hapa alipo hata kama hajui ABC kuhusu Yesu, lakini ndani yake iko roho ya Mungu. Hata asubuhi kuinuka kusema nakwenda kanisani, kuna nguvu ya ziada inafanya kazi. Ujazo wake alionao ni ujazo wa viweko. Ujazo ule hauwezi kufanya leo, lakini mapepo apambane nayo. Hawezi huyu hapa tabia zake automatically zikabadilika leo, haiwezekani. Maana kipimo chake, kiwango chake cha ujazo ni kiwango cha viweko. Huyu mwandishi Ezekiel anaonyesha ule mto viwango mbalimbali, na nimesema mto huo unawakilisha Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu wapendwa, tunahitaji kujaa kwa viwango fulani. Hiyo ni aina ya ujazo. Ujazo huu wapendwa, humfanya mtu anaweza akachutama akaoga. Ndio maji kama siku moja walinitesa kwenye ubatizo pale, sijui nani alijaza maji, akajaza maji akafika, nilipata kazi. Mtu akipiga magoti hazami, inabidi sasa sijui mtegue huku ndio alale, ilikuwa kazi. Mnapojaza maji pale mjazaje mimi wapendwa? Itika amina. Maana ilikuwa kazi ile. Wengine wanaogopa kufa, anaishi kama anakufa, hata mmemshika anaona kama anakufa. Anataka siku moja alikuja dada mmoja mnene kweli kweli. Sasa alafu mwoga kifo, maji yako kidogo, kumzamisha kwa kibarua. Maji yako kidogo, lakini maji yakijaa kazi nyepesi, hata akisimama unabonyeza tu kidogo hapa, ameshaibuka tayari. Lakini hapo kwa kidogo ni kazi. Kuna maji yametajwa hapa yalifika kwenye magoti. Haya ni maji ambayo mtu anaweza akachutama akaoga, anaweza akachutama akaficha aibu yake, anaweza akachutama asionekane. Lakini Maji haya wanasemaje? Mtu akiibuka ama akisimama ama akikaa, unakuta huku yuko wazi. Hii ni aina ya ujazo. Ni ujazo ambao mtu amejaza roho, anaweza kawa na tualama twa moto ndani yake, lakini ukweli muda wowote anaweza kawa ni yule yule. Yuko kanisani, ujazo wake ni wa magoti, anaweza akakubaliana na mambo fulani, lakini baada ya muda mrefu unashangaa mtu yule amebadilika. Wapendwa, sisi hatuhitaji ujazo wa magoti. Ujazo wa magoti hatutaki. Ujazo wa magoti unaweza ukamfanya mtu saa asubuhi ni mpendwa, jioni sio mpendwa tena. Anaweza akakujibu chochote. Kama ni mwanaume kwenye ndoa, anaweza akakushambulia na ngumi. Ni mpendwa. Ujazo wa kwenye viwiko ni magoti. Lakini ile mstari wa ngapi? Wa 4b kuna neno amesema hapo, ndipo nasema. Kuna ujazo mwingine umetajwa hapo.
Kisha akapima dhiraa 1000, akanivusha maji yakafika mpaka viuno.
Haleluya. Ujazo mwingine tunautaja wale maji, ujazo wake ulikuwa na uwezo wa kufika kwenye kiuno. Kwenye kiuno, huyu ni mtu ambaye anaweza kabisa, ukimwangalia haraka haraka amejaa. Tukiwa kwenye ibada hapa anaenda kuamka. Hais, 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 hais. Yumo kwenye hais. Yumo kabisa. Usipomwangalia sawa sawa, ndio yule anataja na kitabu cha nani? Paulo kwa Wakorintho anasema wana mfano wa utawa, lakini nguvu za Mungu hazitoshi. Wana mfano wa familia ya Mungu, lakini ukweli ni kwamba ni kama kinyonga si kinyonga. Ana ujazo, ujazo unaofika kiwango cha kiuno. Hauwezi kubadilisha mtu akawa Mkristo pure ujazo wa namna ile. Na ndio tunasema ndio walokole wasanii. Mlokole msanii anafahamu kwa sehemu kubwa mambo ya kiroho, lakini pia anafahamu kwa sehemu kubwa mambo ya dunia. Yeye ana uwezo wa kucheza namba yoyote. Ukimweka duniani ana 50, ukimweka kanisani, haleluya. Alikuwa kwa jamaa mmoja akija hapa kwa ile ibada, utafikiri mchungaji. Ni mchungaji kabisa, lakini hajawahi, hana imani ya Yesu wala haamini Yesu, lakini ni kama yule yule kabisa. Ujazo huu unampa mtu ujuzi wa kujua mambo mengi yanamhusu Mungu, lakini hayawezi kumsaidia hata mara moja. Ndio hawa ambao tunawaita wakati fulani Mafarisayo wanatokea humo kwenye kundi la aina hii. Wana ujuzi kuhusu Mungu, wana elimu kuhusu Mungu, wanajua kinachoendelea, lakini hawawezi kukiishi kwa usahihi. Lakini wanajua kila kitu. Kuna kitu kingine amesema pale chini, hebu nisaidie.
Kisha akapima dhiraa 1000, yakawa mto nisioweza kuuvuka, maana maji yamezidi, maji ya kuogelea, mto usiovukika.
Huo mto anasema kadri uko kwenda, amepima dhiraa tena elfu, ukatokea mto mkubwa. Ule mto hauwezi kuuvuka, hauwezi kuogelea, hauwezi kutembea ndani yake, ni maji yaliyofurika. Nataka ujazo wa Roho wa kipimo hiki. Kinachotutesa kanisa leo wapendwa, sio mafundisho. Watu tulionao wamejaza Roho, lakini kwa kiwango gani? Kama tumejaa kwa kiwango cha kiwiko, hatuwezi kuwa na mguso wowote katika dunia tunayokaa. Hatuwezi kuwa na mguso kule mitaani kwetu. Hatuwezi kuwa na mguso kwa jamii inayotuzunguka. Kama tuna ujazo wa kwenye magoti, ni kweli tuna uwezo wa kuonyesha ni Wakristo, lakini Ukristo wenyewe ni wa 50-50. Ujazo wa kwenye kiuno unaweza ukatuonyesha kama mpendwa, usipokuwa makini. Ni kama mpendwa, anaongea kama mpendwa, anaomba kama mpendwa, anasali kama mpendwa, anatia moyo kama mpendwa, na ana uwezo katika kuwatia moyo watu kufanya kazi, yeye hafanyi. Atakwambia faida za maombi, hawezi kuomba. Atakwambia faida za kutoa, yeye hatoi. Atakwambia faida ya kuabudu, lakini haabudu. Atakwambia kila kitu kinachohusu Mungu kwa upande wote, lakini yeye hafanyi. Ni kweli ana maji yamefika kiunoni, lakini tunapofika kwenye ujazo wa huu mstari wa 5, maji yasiyovukika, maji ya kuweza kuogelea, tukijaa hapo wapendwa, mgeuze unakotaka, maadamu ni mambo ya Yesu, mtu anageuzika. Muongoze unakotaka, anaongezeka. Naomba kanisa la Gombe tujae mafuta haya, maji ambayo yanafurika, tuweze kujaa humo ndani. Shuka. Tunapata shida, watu wamejaa Roho kwa kiwango gani?
Ukiuliza wangapi wamejazwa Roho, wote wananyosha mkono. Lakini umejazwa kwa kiwango gani? Umejazwa kwa level gani? Kama ni kwenye kiwiko, nakwambia inakuwa ni shida kanisani. Kama ni kwenye kiwango cha goti, ni tatizo. Tumekuwa kwenye kazi nzito hapa kanisani kwetu. Inataka watu waliojaa, inataka watu ambao wamefurika. Tuko kwenye kazi ya Isaka. Isaka watu walio kwenye kiwiko hawezi kufanya. Isaka watu walio kwenye magoti hawezi. Isaka mtu aliye kwenye kiuno hawezi. Isaka inataka watu waliogelea, watu ambao wameingia kwenye maji wakazama huko, wakamloga Roho, wakamjaa Roho, hao ndio wanaweza wakafanya. Na mimi sipendi mmoja apotee, dawa ni moja, Roho atushukie leo, wote tujae, wote tufurike, wote tuogelee. Tukiogelea mambo yanawezekana. Tumejaa Roho kwa kiwango gani? Hivi inaingia akilini. Toka mwezi Januari, huyu mwezi wa saba, mtu hajaweka 100, alafu anasema nimeokoka na mpenda Yesu nimejaa Roho. Hivi inatosha. Na mimi hapa sina mwanamke anayejipaka body line, hayupo. Anyosha mkono anayejipaka body line. Hayupo. Wote hapa tumejipaka, niambie, mafuta gani umejipaka? Mama nani mafuta gani? Mama nani mafuta gani? Mama mafuta gani umejipaka? Mbona msemi? Mmejipaka body line? Mwenye body line hapa labda ni mimi peke yangu. Kwa sababu ngozi yangu inakubalika tu yote, ni kama chumvi, ukipaka oili sawa, grease sawa. Lakini oili hapa hakuna hapa. Ukiangalia wangu wako safi, mpaka wamefanya miwani. Lakini nashangaa mpaka leo mimi hajaweka. Anasema nimejaa Roho. Naomba tufunikwe na maji mengi. Roho Mtakatifu akifunika kwa kiwango cha juu, wapendwa, Yesu ataonekana kupitia maisha yetu. Hakuna jambo litasimama mbele yetu likawa kinyume likatushinda. Roho akitufunika kwa kiwango cha maji mengi, chochote kinawezekana. Wako watu wengine wanaangalia kwenye kitabu mpaka unaanza kuwaombea kwa maombi ya ziada, na kama Mungu akishafanyaga mengi, tulipaswa kwamba tuwape bonus. Unaona kabisa mtu ni maisha ya kuungaunga, lakini amefanya fanya kwa moyo, na unajua kabisa kwamba hii ni damu ya mtu huyu, mtu amefanya kwa damu, kwa sababu uwezo alionao, nguvu alionao ni ndogo, lakini amejitahidi, amejitahidi. Nasema kinachomsukuma mtu kujitahidi, amezama kiasi gani kwenye maji ya Roho Mtakatifu. Ukizama mpaka vilindi vya mwisho, hakuna jambo utakalosema mimi siwezi. Kila jambo utafia kwenye kazi, utafia kwenye kujaribu, utafia kwenye kuingia, utafia kwenye kufanya. Ndivyo inavyotokea. Naomba niwatake wapendwa, Ezekiel aliona maji yanayofurika. Haya maji yanayofurika tunayataka leo, leo yashuke kwetu hapa. Haya maji yanayofurika leo tunayataka leo yaje hapa kwetu. Yakija maji yanayofurika, majini ndani ya binti yangu hayatarudia tena, hayatarudi tena. Yakija maji yanayofurika, nyaraka zako mwanangu zinakwenda kutakaswa. Ukiingia kwenye maji yanayofurika, ukiingia kwenye maji ya mto mkubwa ule, unatakasa takataka zote, unaondoa bakteria wote, unaondoa shida zote. Kama kuna mapepo, tukiingia kwenye maji hayo lazima yaondoke. Kama kuna uganga, tukizama kwenye maji hayo lazima uexpire. Kama kuna uchawi, tukiingia kwenye maji hayo lazima uyeyuke. Naomba maji ya Roho shuka leo, tuogelee humo ndani, tuogelee huko ndani. Bwana afanye maji yale tukiyaoga ya Roho Mtakatifu. Nasema ndio wapendwa, kila mmoja hapa anatoka akiwa na hofu ya Mungu. Najua kama hatujaoga maji hapa kwa kiwango kile, mtu analipokea neno kwa nguvu sana, lakini ukitoka kwenye mambo pale amesahau yote na hana mpango. Ndio ujazo alikuwa amejazwa nani? Anania. Anania utakumbuka alikuwa kwenye kanisa la Kipentekoste lenye mahubiri ya Kipentekoste, mahubiri yao yana upako na ushawishi wa Roho Mtakatifu. Anania akaingia kwenye mkumbo wa kwamba na mimi nitatoa kiwanja. Ukweli ujazo wako ulikuwa kidogo. Unajua huwezi kutoa mpaka ujazo wako umekuwa mkubwa. Kama ujazo wako ni mdogo kwenye ndoa haiwezekani. Yaani kinachofanya mtu awe tayari kuachilia vitu vyake, awe tayari kuachilia muda wake, awe tayari kuachilia mali yake, awe tayari kujitoa kwenye ibada, inategemea amezama kiasi gani kwenye maji. Kama maji ni kidogo, inatokea Anania. Anania sio kwamba alikuwa hajajaza Roho, lakini alijazwa kwa kiwango gani? Ule muda uko kwenye ibada, wanahubiri wanahamasisha kuhusu utoaji, Anania alikuwepo, akahamasika, na mimi nitatoa, na mimi nitatoa. Walipotoka, kwa kuwa ujazo wake ni kidogo, maji yanafika kwenye magoti, huku juu mkavu. Ule mkavu ukaanza kumhubiri.
Watoto utasomeshaje? Ukipeleka kiwanja chote kanisani, watoto shule. Ukipeleka kiwanja chote kanisani, mke wako itakuwaje? Ukipeleka zote kanisani, wewe sijui utamalizaje nyumba yako? Ukipeleka zote kanisani, itakuwaje sijui mama mdogo wako? Akahubiriwa na ukavu. Watu waliozama kwenye maji mengi, nini kinatokea? Wakati akili nasema watoto watasomaje? Nitajengaje? Nitawezeshaje biashara yangu? Ule kuloa kuna kuwezesha kusema ni kweli yuko Mungu asaidiaye, si kwa nguvu wala si kwa uweza, ila ni kwa Roho wa Bwana. Kwa nguvu siwezi, kwa akili zangu siwezi, lakini yuko Bwana anayewezesha. Hayo maamuzi yanatokana na mtu kwa kiwango chake cha kuzama ndani ya Roho Mtakatifu. Ndio maana leo tunapewa ahadi nyingi kwenye utekelezaji ni zero. Wakina mama, mnakumbuka tulikuwa kwenye kambi la wanawake pale Mponjantoni, mchungaji wetu akatuhubiri, akatuhamasisha tutoe fedha za umisheni. Wamama wengi tuliahidi, si unakumbuka mama nani? Wengi tukaahidi 20,000, 50,000, 30,000. Ni kwamba ujumbe umekuja umewasha moto, mtu umewashwa, lakini umezama kiasi gani? Umezama kiasi gani? Kama ni miguu kwenye maji, huku ni ukavu. Huu ukavu utasumbua, huu ukavu wa juu utaleta shida. Utakapotoka kwenye ile joto la pale kwenye madhabahu ukaenda kwenye maji kidogo, ukavu utaanza kusema wewe utoe zote hizo za nini? Unaanzaje kupeleka hizo? Utahubiriwa na kwa kiwango cha zama kidogo, kule kuhubiriwa chini unazidiwa na ukavu wa juu. Tunafanya upumbavu miaka ya zamani, zamani mfano mbaya, lakini naomba nifikishie tu ujumbe wangu. Tukiwa vijana wadogo kule nyumbani, kule kijijini kwetu, kule kwetu kule Mufindi kuna msitu ule wa nini? Wa Sao Hill. Sasa kando ile msitu ilikuwa ni kijijini kwetu kule. Kwa hiyo hata wenyeji wa maeneo yale ni wapandaji wazuri wa miti. Mjomba wangu alikuwa amepanda miti nyuma ya nini? Ya nyumba. Alikuwa na watu watatu, ana mti mkubwa kweli kweli. Sasa nyuma huko amepanda miti mingi, ile miti ambayo amepanda kutoka hapa mpaka kule. Ni hapa kwa nyumbani. Ile miti ni mikubwa. Mimi sasa ni kijana mdogo, tumekwenda kutengeneza kucheza michezo ya kitoto. Michezo ya kitoto tulikuwa tunacheza michezo gani? Tunatengeneza vitoroli, tunatengeneza vile sijui ni Kiswahili, vigereti vile, baskeli za mbao, si mnazifahamu? Unachonga mti unaweka tairi huku, lingine mbele, ndio unapanda kwenye mteremko. Tumeenda kwenye msitu wa mjomba, kulikuwa na miti fulani, miti pori ambayo tulikuwa tunaitumia kutengeneza matairi. Tukakata ule mti na wenzangu. Tukakata, tukaamua tunachonga hii tairi la kutengenezea hivi vigereti baskeli ya mbao. Tumechonga sasa njaa imeuma, nani tuwashe moto. Kumbuka tuko kwenye msitu wa miti ile ya mbao, ili ni kama petroli. Ndio tuko kwenye msitu huo. Akili yetu inatuambiaje? Umri wetu unasema sasa hapa bwana, tutafanyaje ili moto usiwake? Nyasi zimekauka mwezi wa 8, zimekauka rafiki. Sasa nani wewe una mkono? Na mimi na tukojolee hivi pembeni pembeni pembeni, tuwashe katikati. Kwa hiyo moto tukifika tumeroa unaogopa unarudi. Hiyo akili yetu inasema tukojoe tuzunguke hivi. Hapa katikati hapa ndio tuwashe. Kwa hiyo moto ukifika kwa tumeroa unarudi. Zilikuwa zinatutosha, si ndio jamani? Zilikuwa zinatosha kabisa, akili zimejaa. Kweli bwana. Tukazunguka hivi, tukazunguka hivi. Tukampiga kiberiti katikati. Ndugu. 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 Ulilipuka ule moto, na moto wa miti ile huwezi kuuzima kwa sababu unatembea juu kwa juu, miti mirefu futi 10 na ngapi juu. Moto, na kumbuka ule msitu uko nyuma ya nyumba. Na kule kijijini nyumba ni za nyasi, za bati zinahesabika, na hata zingekuwa za bati, ile nguvu ya ule moto hakuna bati itasimama. Lazima nijikunje. Rafiki, tulipowasha ule moto, kalikuja ka upepo rafiki, kakaupulizia ulifumuka, bomu sio bomu. Umefumuka, umedaka miti juu rakabosa. Tumechomoka ndio. Kijiji chote kikataharuki, na kijiji chetu ni kikubwa. Kuna A, B, C. Watu wamekuja watauzimaji. Moto unapita juu kwa juu, miti mirefu. Sisi tunafanyaje sasa? Mimi na mimi nikapata akili. Nikakimbia nikaenda kujificha mahali fulani. Nilipoona wameshagundua ni akina nani. But the baton no Sodom. Mwenzangu anaitwa Sodom. Baton na Sodom ndio wanawasha moto rafiki. Nifanyeni sasa hapa? Maini nataka kutoka. Nilianzisha kilio kana kwamba wamenipiga wakufa mtu. Unajua kile kilio cha kulia hapo nakauka. Kwa hiyo wanakuja Usipo umejazwa Roho kama yule ambaye unataka kusema moto hautawaka. Kama ujazo ni kidogo, umeona kuanzia kwa kushuka, huu kama wa juu utamaliza wa chini, utamzima wa chini. Na ndio maana nani kuondoe kwenye ujazo wa kiwiko, ni kuondoe kwenye ujazo wa hapa, ni kuondoe kwenye ujazo wa hapa. Lazima tuogelee, lazima tuzame, lazima tuzame huko ndani ili tuwe na nguvu ya kufanya yote. Kama hatutakuwa na ujazo nusu, wapendwa, hatutafanikiwa. Tunapata shida ya dhambi. Wamejazwa kiwango gani Roho? Tunapata shida watu wanatenda dhambi kanisani. Wamejazwa kiwango gani? Amejazwa kiwango gani? Maana ukiwa na ujazo wa huu ni rahisi mno kuanguka. Kama ni binti, ni rahisi kuchukua pesa ya mtu. Na wengine wako hapa wananiangalia magauni waliovaa sio ya baba zao. Na wananiangalia na sisi kwa wote mnafahamu kwamba gauni ilikuwa na John hiyo. Hiyo kiatu cha Musa, hiyo sendo ya Abdalla na hiyo si ya nani? Ya Matias. Sio Njibala, Matias wa kule. Huko hapa. Maana kama ujazo wako ni wa kwenye kiuno, uwezo wa kusema hapana huna. Anayetupa nguvu ya kusema hapana kwa dhambi ni kiwango cha ujazo. Kiwango cha ujazo ndicho kinamwezesha mtu kusema hapana, hiyo hapana, hiyo hapana. Kama ujazo wako ni kidogo, wewe ni ndio tu. Unakuwa kama kule kwetu nyumbani. Zamani kabla tumepewa dada, mabinti zetu kule hivi walikuwa na matatizo kweli. Akisemeshwa ndio sasa ukiona naangalia chini, wewe ni msaada tu. Ndio watu wako namna hiyo. Hawakuwa na nguvu, lakini leo wanaendelea. Wanaweza kusema hapana. Naomba tujazwe kwa kiwango kile. Tuwe na nguvu ya kusema hapana. Jamani, tuwe na nguvu ya kusema hapana. Tuwe na nguvu. Hata mimi jana nilikuwa nimeenda kwenye huduma. Nilikuwa nimeenda kwenye huduma mahali fulani. Huko Usangu. Ndio kwenye huduma. Sasa nimeenda, nilikuwa peke yangu, mama alikuwa ameenda kwenye kikao. Nimeenda kule peke yangu. Mama mmoja akasema, mchungaji, unaenda mjini? Nasema nenda mjini. Nione hivi na mzigo pale. Nimpakie kwenye gari, niko mimi mchungaji peke yangu na yeye mwanamke peke yake. Hii haikolei. Hii haieleweki sasa. Uko na nani? Niko peke yangu. Oh mama, naona sasa hapo kama uko peke yako haiwezekani. Ila mngekuwa wawili sawa twende. Na wako wengine hapa ambao wenyewe wanabeba tu. Unajua sisi tuliokoka hatuishi kwa ajili yetu, tunaishi kwa ajili ya watu wengine. Yaani mimi sipo hapa kwa ajili yangu, nipo kwa ajili ya watu wengine. Wananionaje? Utakapokuwa uko peke yako na wewe mwanamke mnatembea wawili barabarani, anayesoma akaona mbalifu. Huyu ndio shemeji, huyu ndio mama mchungaji. Unaanza kusema hapana, sio shemeji. Leo tuna vijana ambao, tuna mabinti ambao wanajipeleka tu kwa mabinti, kwa vijana. Anajipeleka, haoni shida kutoka hapa na kwenda kwa hoteli, yuko yeye na binti. Wapendwa, ujazo wako ni kiwango gani? Ujazo unapokuwa umeogelea, umezama kwenye maji, hata mazingira yanakwambia, mazingira haya siendi na wewe.
Ndio.
Mazingira haya sitembei na wewe. Mwanangu wewe pita hapo tukakutana kule kule tunakokwenda. Lakini kama ujazo kidogo, Bwana anachunguza moyo. Bwana anachunguza moyo. Sisi tunakuona wewe. Na naona mwambia kaka naomba Mungu atangaza chumba hapa. Jamani, Jumapili mwandae zawadi tutatangaza. Ndio. Jumapili tutangaza. Kwa kama mna zawadi andaeni. Msiende kuuliza uta nani, mtatangaza Jumapili. Mimi tokeni mapema mjiandaa kunenepa. Maana hapo lazima kuna Coca-Cola ya mchungaji. Kuna mkuu wa kubwa mchungaji na mimi lazima nitangulie kuchota wapi. Maana kanisa lalo kama haifungi ndoa nalo ni tatizo. Hapana. Lazima watu wanaingia na kutoka. Wanaoa na kuolewa. Pia ni Biblia, ni maandiko, siku za mwisho watakuwa watu wanaoa na kuolewa. Tunatangaza mchumba hapa. Yule tunayekutangazia sio mke wako. Nikikuta mko uwanjani kwa mfikemo na kutimua. Kwa sababu wewe hauishi kwa ajili yako, unaishi kwa wanaokutazama. Huko duniani tunasema mchumba ni mke wake. Kanisani tunasema mchumba maana yake ni mchumba kweli, sio mke wa kwako. Mwenye uhuru wa kutoka na mke wake akaenda mwenyewe kwa mfikemo ni nani? Ni bwana nani? Mama nani? Mama mwangaza na mume wake. Kama tumetangaza hapa, huyo bado ni mkwe.
Tengeneza connection, simu yako iko hewani. Mimi napata message zote kuhusu wewe. Napata. Kwa hiyo ukimeza, ukirusha peleka cha mimi ninayo. Ukirusha peleka cha ninayo. Hiyo nimesomekea sema rais wetu. Lakini yuko Roho ambaye ana connection na sisi sote. Naomba niseme hivi, ili tuwe na uwezo wa kusema hapana, lazima tuogelee. Ili tuwe na nguvu ya kusema hapana kwa dhambi, lazima tuogelee. Ili tuwe na nguvu ya kuachilia mali zetu kwa ajili ya Isaka, lazima tuogelee. Ili tuwe na nguvu ya kufanya kile, lazima tuogelee. Kuogelea ni sisi kuamua. Ule mto ulikuwa unapita, kila mahali ambapo ulikuwa unapita kuna njia ya uzima. Kwa nini neno limekuja kwetu hapa? Maana yake Roho yuko hapa leo. Maana yake Roho yuko hapa leo. Naomba kwa dakika mbili inuka sasa. Nataka twende tukafanye jambo. Ushindi wetu umejificha kwenye kiwango cha ujazo wa Roho Mtakatifu. Ushindi wetu hatuwezi kupata kwa mahudhurio tu ya ibada. Ushindi wetu unategemea tuko kwenye maji yenye kina kiasi gani. Ushindi wetu huko mtaani, ili tuwe watu waadilifu, ili tuwe watu wa baraka, ili tuwe watu ambao tunampendeza Yesu, inategemea tuko kwenye maji yenye kina gani. Kila mmoja unajua kina cha maji ulionayo. Kila mmoja unafahamu kina cha maji ulionacho. Unajijua. Nikutazamisha maeneo machache ambayo utajipima mwenyewe na utajisalimisha wewe mwenyewe. Jaribu kuangalia inapotokea jambo ambalo ni kinyume na Mungu, afya yako ya kulikataa ikoje? Unakataa kwa mkatao wa nguvu ama unakataa polepole? Ndani yako kunakuwa na msukumo gani? Kuna ile hali ya kichefuchefu kulikataa hilo jambo. Yaani una nguvu ya kukataa, hukatai kwa udhaifu. Ukiona jambo baya linakuja kwako, unalikataa, unalichekea. Hiyo ni dalili ya kupungua sana. Maji yako inawezekana kwenye magoti ama yako kwenye kiwiko. Hali zako za ibada zikoje? Kama ibada ni za kujivuta sana, inawezekana ni kweli Roho yuko, lakini kwa kina gani? Ni kina cha kwenye magoti. Tunapokuja kutamkiwa mambo ya fedha, hali yako inakuwaje? Naomba niseme, kila aonaye kiu na aje kwangu. Biblia inasema, Yesu anasema kila anayeona kiu na aje, atakunywa maji. Yale maji yatatengeneza chemchemi ndani yake, inabubujikia uzima wa milele. Roho Mtakatifu hayuko mbali, yupo karibu na sisi. Roho Mtakatifu hayuko mbinguni, yuko hapa. Anataka mtu mwenye kiu, anataka mtu mwenye hamu, anataka mtu mwenye shauku, anataka mbele sema niko hapa, niko tayari. Yuko tayari kuja kwako. Wala huhitaji mtu wa kukupandia ngazi kwenda kumfuata Roho, yuko jirani na wewe. Na uzuri wa Roho anapoingia, yeye ni master key. Kama kuna wapangaji lazima watoke, kama kuna pepo lazima waondoke, kama kuna laana lazima siondoke, kama kuna mikosi lazima iondoke. Huyo Roho yuko hapa, anapoingia anafanya operation zote. Nataka mchana leo Mungu akujalie uwe na hamu ya kumtaka, uwe na kiu ya kumtaka, uwe na shauku ya kumtaka, aweze kupata nafasi kwako, ili Mungu aweze kufanya kazi kwako. Udhaifu ulionao ni matokeo ya kiwango cha ujazo wa Roho ulionao. Naomba napoinua wimbo huu, wewe ambaye unaona kabisa uko ndani unamhitaji huyo Roho, unahitaji huyo Roho afanye operation, unataka kuogelea, unataka kuzama kwenye mto mkubwa, niombe tunapoimba wimbo huu usogee mbele. Kusogea mbele ni ishara ya ukiri, ni ishara ya kuonyesha kwamba nimesikia, niko tayari, ni ishara ya kuonyesha hamu na kiu, ili Roho wa Bwana apate nafasi moyoni mwako. Na ninaomba niseme, kujazwa Roho sio kazi. Ukishasogea hapa mbele, naamini kwa imani Yesu yuko hapa kukujaza. Atatumia kinywa chako, atatumia mwili